Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Hapa tukiwa katika kijiji hichi cha Tandala, kata hii ya Dalai, wilaya hii ya Chemba na mkoa wa Dodoma, walillahi alhamdu. Tukiwa katika mjumuiko ambao umefanyika muda si mrefu katika dua ya kumwombea almarhum Sheikh Salum Itara, na hapa walillahi alhamdu, kama mwanzo tulivyopata faida, tunaye Sheikh Omar Salum Itara ambaye ni mtoto wa almarhum Sheikh Salum Itara, na hapa mbele yake kuliani kwake tunaye Sheikh Muhammad Kusoma, pamoja na mwisho kule tunaye Murshid wa Kadiria katika wilaya hii ya Chemba. Na walillahi alhamdu, tutaweza kupata mawili matatu kutokana na wenyeji wetu hapa, lakini walillahi alhamdu, baadhi wengine tayari tumepata faida zao. Iliyobakia hapa ni Sheikh Omar ambaye ndiyo mtoto wa almarhum Alhaj Sheikh Salum Itara. Tuweze kupata kwanza kufahamu na kumfahamu kiundani zaidi mzee wetu almarhum, kazi yake, kusoma kwake kidogo, na mwishowe tutaweza kumhoji kidogo Sheikh Omar namna gani katika yale ambayo ameeleza. Karibu sana Sheikh Omar, jitambulishe kwanza majina yako matatu, alafu moja kwa moja uingie katika jambo adhimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Rabbul Izza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu kama inavyofahamika kwamba jina langu naitwa Omar Salim Khamisi Itara Laya Jalaka Muhinga. Hiyo ndio silsila na nasaba yetu, asli yetu sisi, hususan hasa kwa upande wa baba yangu ni watu ambao wametoka Haubi, eneo la Foe, walakini mama yangu pia ametoka eneo la Mlongia Irangi, walakini wao wakiwa ni Wasi asili yao. Asili yao kwa upande wa mama wakiwa ni Wasi. Nikisema Wasi maana yake kabila la Wasi, na upande wa baba ni kabila la Warangi. Ama kwa upande wa Annasabii, kwa maana ya kwamba katika Warangi kuna Annasabii, kwa maana anatoka katika koo gani. Babangu alhamdulillah anatoka katika koo za Wanazi, Vanazia, kutoka katika koo za Wanazi. Na upande wa babangu, kwa maana upande wa baba yake Sheikh Hamisi Itara, na upande wa mama yake anatoka katika ukoo za Wanyau. Koo za Wanyau nikisema wanaelewa watu wanajua koo hizo. Hizi ni koo za Kirangi. Alhabibi Mheshimiwa Murshidi hilo anaelewa. Twashukuru mzee wangu Sheikh Salim Khamis Itara rahimahullahu taala alikulia katika makuzi ya dini ya Kiislamu. Alikulia katika makuzi hayo takriban miaka ya 1940 na kitu, 47 alikuwa akituambia. Amekulia katika makuzi hayo akiwa Haubi chini ya malezi ya baba yake mpendwa Sheikh Khamisi Itara Laya Jalaka Muhinga, na wakiwa kando kando ya Korongo pale karibu na kwa mzee wetu akiishi sasa marhumu Sheikh Abubakar Itara au mzee Bakari pale Foe. Mzee amekaa pale na akawa analelewa. Baada ya malezi hayo, lakini sana ilikuwa malezi ni kwenda kusoma Qur'ani. Apenda sana kusoma Qur'ani. Mwalimu wake ni Sheikh Salim Mola pale Busi, ndio mwalimu wake. Babu yangu Sheikh Hamisi alihamia kuja Tandala akitoka kwenye ruhusa ya marhum baba yake mzee Itara. Alikuja Tandala. Alipofika Tandala, mzee alikutana na wazee wenzake hapa, akiwa na kina mzee Omar Kajenga, Na baadhi ya wazee wengine maarufu Mzee Itwe. Na babangu alibaki Haubi akiendelea na masomo chini ya kakake mkubwa Sheikh Abubakar Itara, Abubakar Khamis Itara. Alilelewa pale akiwa anasomeshwa pale kwa miaka mingi. Mimi nikimuuliza miaka mingapi, akisema kwa miaka mingi, anasema toka nikiwa mtoto mpaka nikawa kijana wa kufikia umri wa kuoa. Kwa hiyo ikabidi sasa ndio amfuate babake, lakini alimfuata babake kwa amri ya babake. Sasa kwamba wewe umeishasoma kiasi ulichosoma, sasa unatakiwa uje Tandala kuja kusomesha, sababu mtu akisoma lazima asomeshe. Ndio ikabidi sasa aje Tandala kumfuata marhum babake Sheikh Hamisi Itara rahimahullah, akiwa kule Ilolwi, kwa sasa ni wanaitwa Matongwe kule Ilolwi. Baada ya hapo ikawa mzee kazi yake sasa ni kufundisha, na huo ni mwaka 1963. Baba alikuja mwaka 1963. Akiwa katika hali hiyo na akikaribishwa na wazee kupewa jukumu la kusomesha, baba aliendelea kujiendeleza. Alianza kujiendeleza kwa ukaribu sana kwa Sheikh Salim Madaba. Sheikh Salim Madaba ni mmoja katika mashehe zake, Uthman Kwiva. Akawa pia anajiendeleza kwa Sheikh Uthman Kwiva. Na babangu alinieleza kwamba alikuwa yeye akisuhubiana sana na Sheikh Salim Madaba, Salim Abubakar Madaba rahimahullah, akisuhubiana naye sana muda mwingi. Na katika kusuhubiana huko kulizalisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, baba alipendwa sana na Sheikh Salim Madaba. Ikalazimika Sheikh Salim Madaba kufika nyumbani kwa marhumu babu yangu Mzee Hamisi, kwa sababu ya kijana wake jinsi alivyo na utiifu mkubwa. Na mzee yule kaja nyumbani pale, lakini alipofika pale nyumbani kwa Sheikh Hamisi babu yangu mimi na kuwa kama mwenyeji wake, baba yangu mimi ananieleza Sheikh Madaba alikwenda kulala. Sheikh Salum Madaba alikwenda kulala kwa babangu mimi, ndipo alipokuwa yeye akilala, na akaiomba dua yake, sijui ni dua gani, lakini akawa ameomba dua hapo. Baada ya hapo tashukuru alhamdulillah, sisi tulipozaliwa na tukawa sasa ni vijana, babangu alikuwa akinitembeza kwenda katika maeneo haya na yale. Moja katika maeneo mimi niliokuwa nikitembezwa nikiwa mdogo ni maeneo ya Foe. Foe nimeshaeleza ndio chimbuko la asili ya wazazi wangu mimi. Basi nikawa napelekwa Foe. Foe tulipokuwa tukienda tukipelekwa katika hadhara. Pelekwa katika hadhara ya pale Foe kwa almarhum babu yetu na shekhe letu kipenzi chetu Al-Alama Sheikh Abdullah Kibari. Basi hapo mimi mwenyewe binafsi aliponitembeza katika hayo maeneo nilitokea sana kupenda dini, na nilikuwa nikipenda sana alivyokuwa wakisoma pale Manawi na mambo mengine, lakini ukweli kama niliwahi kusema au sijawahi kusema, nilivutiwa sana na namna ya uwasilishaji wa mawaidha wa mjomba wangu Sheikh Talha Abdullah Kibari. Basi baada ya hapo alhamdulillah nilipenda kwenda kusoma, na wao walipendelea kwamba wanipeleke Dodoma. Nikapokelewa na kaka zangu kule upande wa mamangu, ndipo nilipofikishwa kwa Sheikh Abdulaziz Hilali Area C kwenda paka kwa Sheikh Ahmad Zuberi. Ikawa sasa mimi ni mkazi wa Dodoma. Ilipofikia mimi kufungua darsa, basi aliyekuja kunifungulia darsa awali kabla ya Sheikh Ahmad Zuberi pamoja na Alhaji Ismail Abdullah Daudi ni mwalimu wake baba yangu Sheikh Salim Mola. Alikuja darasani kwa miguu yake, sijui aliitwa na baba au aliitwa na nani, lakini alikuja akasema, mjukuu wangu, nimekuja hapa, lengo ni kuja kutia baraka, nitie Fatiha uanze kusomesha. Ukweli alitia Fatiha, nikaanza kusomesha. Madrasa hiyo haina jina wakati huo. Kaanza kusomesha Baada ya kusomesha akaja tena mara ya pili. Baada ya kuja mara ya pili akasema, mjukuu wangu, inshallah nimekuja mimi kukuombea Mungu usomeshe, lakini ninachokuombea basi uonekane kwa uzuri kwa watu kama mwezi unavyoonekana. Hii ndio dua yake alioniombea na ikumbuka. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atupe kheri katika hilo. Mwisho Sheikh Ahmad Zuberi rahmatullah ta'ala alayhi alikuja akasimika sasa taasisi na kuipa jina la Darul Mustafa pamoja na mzee wetu Sheikh wetu Abdallah Ismaili Abdallah Daudi. Tuliendelea katika mazingira hayo ya kusoma na hali ikawa hiyo ni ya kusoma, lakini sasa mimi sikukubali mpaka nipate ijaza. Ndipo nilipopewa ijaza na shekhe wangu mwalimu wangu Al-Alama Sheikh Tala Abdallah Kibari alinipa ijaza ya Shadhili. Ndipo kwa sababu ukiwa darasani lazima mtapiga dufu, mtafanya haya na yale na kutupa ruksa, ndipo nilipoanza mimi kuwa na ijaza ya Shadhili. Baada yake nikaja nikapewa ijaza ya Kadiria na Sheikh Miraji kutoka Mgombezi Tanga, akanipa ijaza ya Kadiria kwa amri ya mzee kwamba pewa ijaza hii, ikawa nimechukua ijaza hiyo. Nikaja nikapewa ijaza ya Naqshbandi na Jabir, Sheikh Jabir Haidar wa Zanzibar tukiwa Madina mwaka 2008, lakini nikachomozea zaidi kwenye Shadhili. Japo ijaza hizo zote nipo na ukinipa tawasuli naisoma vizuri tu na uradi naendesha, lakini ikawa mimi nimechomozea zaidi katika Shadhili. Kwa hiyo ukweli madrasa yetu ni Darul Mustafa, na mzee wangu alikuja akasema kwamba sasa nakupa amri uje nyumbani uleta hata kama ni wanafunzi wako na we mwenyewe uwe unapata nafasi angalao ya kuja huku uje ufungue darsa. Tukaja tukaweka jiwe la msingi kwa shekhe wa wilaya, shekhe wetu Shekhe Saidi. Kuchukua muda, baada ya muda kadhaa akaja tena akanisisitiza katika Ramadhani hii. Ukweli alinisisitiza sana na mpaka nikaona macho yake kwa kwangu kama vile yamenikasirikia. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema, baba, nimekusikia na nimekuelewa. Na hapo ndo hakuchukua muda mzee alipokuja baada ya Ramadhani na kumalizika kwa Ramadhani akafunga sita tumishawali siku ya kwanza, siku ya pili mzee akapata maradhi ya ghafla na akaifia ndani ya sita tumishawali, ikawa baba yetu amefariki. Kwa hiyo nimerudi haraka sana nyumbani kwa lengo la kuja kuisimika sasa taasisi. Hivi sasa wanasoma akina mama, wanasoma watoto, wanasoma watu wa marika yote. Nimeleta wanafunzi wanafanya hilo, na mimi wakati moja moja nikipata nafasi narudi hapa nakaa kusomesha. Na leo kwa amri zao mashehe zangu hawa wametuwekea ijaza pale katika uwanja tayari kujengwa madrasa na kuendeleza kusoma kusomesha wanafunzi. Lengo ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na amri za wazazi wetu. Huyu ndio mukhtasar nimefikisha kwenu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri Sheikh Ramadhani. Asante sana. Niwashukuru sana Murshid. Nikushukuru sana Murshid kutoka Paranga. Ni umekuja kwa amri ya mzee kwamba wewe watu wangu mimi Kadiria, na Kadiria yangu mimi inatoka wapi? Paranga. Kwa hiyo hiyo ndio nini? Kwa hiyo hiyo ndo amri. Lakini Sheikh nakushukuru sana, Fadilatu Sheikh Asharif Said, nakushukuru sana katika hilo. Nakushukuru sana mjomba, nakushukuru sana Sheikh wangu Sheikh Tala. Najua una majukumu mengi, lakini nirudisha maiki hii inshallah kwa Sheikh Ramadhani. Shukrani.
Shukrani sana watazamaji wa Daarul Arqam. Tukipata mengi kutoka kwa mtoto wa almarhum Sheikh Salum Itara, na kwa kweli kama yoyote ambaye anamfahamu almarhum ndivyo unavyomuona mtoto wake alivyokuwa. Mashallah, mzee wetu amebahatika kusomesha watoto wake dini, na mmoja aliyokamata nafasi ambaye sasa ni kinara ndio huyo ambaye ametusimulia historia ya almarhum Sheikh Salum. Na
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kama ambavyo tulivyosikia, tumemsikia kwanza hapa Sheikh Omar bin Salum ambaye huyu ni kijana wake mzee wetu Sheikh Salum ambaye ndio tulikuja leo hapa kwa ajili ya kuomba dua yake toka ametutoka mzee wetu mpaka leo ni siku ya 40. Basi tumekuja hapa tukishirikiana na wazee wetu, sharifu wetu Sharifu Muhammad Kusoma, ndugu zetu, tunaye munshidi wetu hapa, yeye mwenyewe Sheikh Omar bin Salum, ndugu yangu hapa Sheikh Ramadhani na Waislamu wote, wazee wangu hawa waliokaa hapa kwa ajili ya kuja kulifanya jambo hili ambalo kwamba tulilolimaliza hivi punde la kumwombea mzee wetu Sheikh Salum.
Pamoja na wazee wake na ndugu zake wote ambao waliotangulia katika safari hiyo ambayo sisi sote tutakuwa tuko nyuma yao. Kama ambavyo mlivyosikia historia fupi ikitolewa hapa na Sheikh Omari, kwa kweli mimi Sheikh Salum mimi ninamfahamu vizuri kama ilivyo. Mimi sisi huyu ni mzee wetu. Huyu maana yake kwa namna zote yeye wametoka na wazazi wake pale katika kijiji changu kule nyumbani Haubi Kalamba pale kijiji cha Foi, akiwa yeye na ndugu pamoja na baba yake mzee Hamisi na ndugu zake wote wakahamia maeneo haya, lakini alhamdulillah rabbil alamin tuko nao pamoja toka wakati huo mpaka hivi leo. Mambo yake namna ambavyo anavyoendesha mambo ya ibadati, sisi tunamshukuru sana Allah, na yeye kwake sisi tumechukua maarifa mengi sana. Fikra zake, maongozo yake yaliyo mazuri, namna ambavyo wakati mwingine sisi kama vijana wake wadogo ilikuwa anatushauri hili na lile katika kuweza kusoma na mambo mengine ya ibadati zote, alikuwa ni kiongozi mzuri kwetu sisi, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee wetu katuachia vijana ambao mnawafahamu baadhi yao, kama huyu hapa mnayemuona mbele yetu ni mmoja katika vijana. Hii ni ishara, mkiona mtu mpaka anafuata mwendo huu ujue asili yake ni nzuri, asili yake itakuwa ni nzuri. Ukiona hata mtu umestawi vizuri ujue chini yake kuko ile mizizi imekamata sehemu nzuri. Hawezi akabuka tu kijana akawa mzuri hali ya kuwa huku shinani ni kubovu. Sheikh Omar kama tunavyomfahamu na pale Dodoma jinsi alivyokuwa pale, ujue asili yake ni nzuri, na ni mzee wake mzee Salum na wazazi wake wote ni wazuri, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe, nia kubwa ya mzee ilikuwa ni kwamba baada ya kumpeleka yeye kwenda kusoma arudi nyumbani tena na yeye aje aimarishe huku nyumbani nako, sio tu mambo yaishie kule, huku pia kuna vijana wanaohitajika kusoma. Mwenyezi Mungu ajalie kheri zimfikie. Tunafahamu kwamba mtu akishakuwa amemsomesha mtu, mwalimu yoyote akimfundisha kijana wake, mwalimu akimfundisha mtoto akamfundisha, sasa vile anavyosoma anavyoendelea kusoma, wanashirikiana katika mathawabu. Na mzee wetu insha Allah taala kisomo alichomsomesha kijana wake na namna wanavyoendelea vijana wetu wote, na yeye thawabu zitamfika pale alipo bila wasiwasi wowote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama mzee wetu mzee Sharifu Kusoma, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu sana safari zako na kuja kwako kuja kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuombea wazee wetu. Mwenyezi Mungu akujalie mwendo wako na safari zako ziwe za salama na amani, na ili tukutane tena kwa mara nyingine katika jambo kama hili la dua kuombea wazee wetu. Sina la kuongeza zaidi, lakini tunasema tu ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia shughuli yetu imekwenda vizuri, na tunaamini mzee wetu huko aliko atatoa radhi kutokana na haya ambayo tuliyofanya na ambayo tunakusudia huko mbele, kama kuimarisha madarasa zetu na kufanya mambo kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama tulivyosikia hapa tukipata faida nyingi kutokana na wageni wetu ambao wamehudhuria hapa mbele yenu, mashallah, akiwemo Sheikh Twala, akiwemo Sheikh Omar, akiwemo Sheikh Muhammad Kusoma, akiwemo murshid wetu hapa. Kwa kweli level hii ya watu wanne kwa kweli tumepata kustafidi sana. Usiache kufuatilia chaneli zetu hizi ambazo unaweza kupata faida nyingi nyingi ni nyingi. Ni mimi ndugu yenu Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein. Nilikuwa nyuma ya kamera ndugu yangu Hamisi Mkaku. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi.